Yako magonjwa hapa yanaua watu wetu, dawa hakuna, Cuba zipo. Sasa mimi nitaendaje kuomba hapo? Hii tuliomba hamjafanya? Sijui kama mnanielewa. Orodha ninayo, nikifika tu naanza naomba hii, naomba na hii, tutanunua kwa bei nafuu. Ikifika hapa mnapata Watanzania maisha yao yanaokolewa, wanaishi. Iko dawa moja, dozi moja milioni 6. Nani atapata milioni 6? Nani? Lakini Cuba ipo bei che. Lakini kuna majamaa hapa wanazuia malaria isiende, alafu nikose mimi uhalali wa kuomba mambo mazuri zaidi. Hiyo haiwezekani. Baada ya kusema hayo, niwashukuru zaidi, niwatie moyo NDC, mkurugenzi mwendeshaji na timu yako. Hiki kiwanda ni mtoto wenu, simamieni. Na mimi kwa sababu kiwanda kiko ndani ya ushirikiano wa Tanzania na Cuba, nitakuwa nafuatilia taarifa kujua matokeo ni yepi. Bajeti inayokuja lazima ireflect kuwekeza vya kutosha kwenye kununua dawa hii na kuokoa maisha ya Watanzania dhidi ya malaria. Chapeni kazi hapa. Nafahamu kulikuwa kuna changamoto, nashukuru serikali ilileta pesa kidogo, mishahara ikalipwa. Hapa sio mahali pa kukosa kulipwa mshahara. Lakini Mheshimiwa Balozi Vera, mimi nikuhakikishie tutafanya kazi pamoja. Nitafuatilia kila hatua. Mimi ninavyofanya huwa nafuatilia Cuba na nafuatilia nyumbani hapa. Hapa mimi ni nyumbani. Kama ukiona pahala watu wanachelewesha mambo yako, wewe niambie kama tunawasiliana tu. Mimi nitashuka na huyo mtu hapa hapa Tanzania. Nitashtaki kokote kwa sababu pia tunafahamiana. Sasa mnisamehe kwa sababu sijaongea kibalozi. Unajua mabalozi tuna tone, tunaongea kwa utaratibu. Lakini haya mambo sio ya kuongea kibalozi, ni mambo ya kuongea kwa uhalisia. Kwa sababu tunazungumzia kuokoa maisha ya watu wetu.